Mbunge anatumwa na wananchi kufikisha hoja zao kwa nini?
Ndio.
Kwa serikali, si ndio?
Yes, yeah.
Wewe haya, okay.
Lakini nisikize, ngoja nimalizie.
Hivyo hapo hapo kabla hujaendelea.
Mhm.
Mkuu wa mkoa anatumwa na rais kufikia ujumbe wake kwa wananchi. Sio umeelewa tofauti ilivyo?
Mm.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo ni mpishano kwamba huyu anapeleka taarifa kwa rais, huyu anarudisha taarifa kwa wananchi.
Mhm. Kwa jamii. Mhm.
Sio umeelewa? Kwa hiyo vitu ambavyo vinaletwa na mkuu wa mkoa ni moja kwa moja vipo connected sana na serikali.
Mhm. Mm. Sana.
Sio umeelewa?
Yes.
Na mbunge, serikali si ni wewe?
Kwani serikali waga ni nani? Ah.
What is government? Tuanzie hapo.
Kwa hiyo okay.
Government.
Define government first.
Yes.
Okay, serikali ni mimi, si ndio?
Define government. No. Define government, backbencher.
Mimi sielewi.
Government is what?
Hizi
Walikuwa wanasemaje, the group of people by the people for the people.
Government is by the people. Ah, we are in democracy. Hiyo democracy.
kumbe mna kumbukumbu. Alafu nyinyi mlikuwa mna claim nyinyi.
Hiyo ni democracy.
Mwenyewe mlikuwa
Ah, kweli backbencher.
umewahi kujibu alafu umejipiga.
Democracy na government kumbe ni tofauti kweli.
Sasa ona, anyway, wewe umesema kwamba mbunge anatumwa na wananchi, si ndio?
Yes. Kufikisha.
Wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi, yes.
Mm.
Ushawahi kumtuma mbunge?
Ndio.
Ndio.
Ulimtuma nini?
Mbunge tunamtuma kwa mfano
Tuna wewe na nani?
Si ndio na wananchi wenzie.
mimi, yeah, ndio maana nimesemaje? Ndio maana nimesemaje? Mbunge hatumwi na mwananchi, anatumwa na wananchi.
Okay, kwenye hao wananchi humo.
Mm.
Nimo ndio. Tunapaza sauti, ndio maana tunasema tunaomba maji huku
Kwa
Sasa hapo hamjamtuma.
mheshimiwa. Anaenda bungeni mheshimiwa, anaongea wananchi wangu hawana maji.
mm.
Okay, nataka nikuulize swali.
Mm.
Mbunge wako
Mm.
Yes.
wa jimbo lako.
Yes.
Wewe jimbo gani kwanza?
Kwa sasa hivi au
Kumbe kwa zamani.
Kwa sasa hivi.
nimehama, nilikuwa nakaa Ubungo, nimehamia Ilala.